Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mabaki ya mtoto wa miaka 4 ambaye alikuwa na ulemavu wa ngozi, yani albino, imepatikana mashariki mwa taifa la Burundi siku moja mara baada ya taarifa za kutekwa kwake. Mwili wa mtoto huyo Igiraneza Abdul umeripotiwa kupatikana na mlinzi msituni. Watu watatu wameripotiwa kukamatwa, miongoni mwao akiwa ni mwendesha pikipiki. Mshukiwa mwingine ametoroka na bado anasakwa. Igiraneza Abdul alikuwa akicheza na watoto wenzake katika wilaya ya Muramvya katika eneo la Kinama wakati watu waliokuwa katika teksi walipomteka. Mama yake Kwizera Marie Godebete amewaambia waandishi wa habari kuwa teksi ilikuja na watoto wote wakaingia, na walipotoka mtoto wake Igiraneza Abdul alisalia ndani ya gari hilo. Amesema kwamba ilikuwa ni karibu majira ya saa 1:30 jioni na kwamba walimtafuta kila mahali mpaka kuanzisha kampeni ya kumtafuta katika mitandao ya kijamii na juhudi hazikufua dafu. Sans Frontieres, shirika linalofanya kazi kwa ajili ya ustawi wa watoto wanaoishi na ualbino, limesema kwamba limeshangazwa na mauaji hayo ya hivi majuzi. Uongozi wa kijeshi katika taifa la Burkina Faso umetangaza kurejesha katiba na kumtaja kiongozi wa mapinduzi Luteni Kanali Henri Sandaogo Damiba kuwa rais wa mpito. Hatua hii inakuja wiki moja mara baada ya kutoa mamlaka katika taifa hilo la ukanda wa Sahel. Kanali Cyprien Kabore, msemaji wa serikali ya kijeshi, ndiye aliyosoma maamuzi hayo kupitia televisheni ya taifa. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa katika ukanda wa Afrika Magharibi Saleh Annadif amesema kuwa mazungumzo kati yake na ujumbe wa ECOWAS na uongozi wa kijeshi yamekuwa ya wazi. Juhudi hizo za mazungumzo zinakuja muda mfupi mara baada ya Umoja wa Afrika kusimamisha wanachama Burkina Faso kufuatia mapinduzi ya Januari 24. ECOWAS nayo ilisimamisha wanachama wa taifa hilo tangu siku ya Ijumaa na kuonya juu ya uwezekano wa vikwazo kulingana na matokeo ya mazungumzo na viongozi wa kijeshi. Viongozi wa jumuiya hiyo wanafanya mkutano wa kilele mjini Accra nchini Ghana siku ya Alhamis ili kutathmini matokeo ya mazungumzo na viongozi wa jeshi na kuamua ikiwa watatangaza vikwazo dhidi ya taifa la Burkina Faso. Katika kipindi cha nyuma, ECOWAS ilisimamisha kutangaza vikwazo dhidi ya wanachama wake wawili, Mali pamoja na Guinea, ambazo zote zimeshuhudia mapinduzi ya kijeshi ndani ya miezi 18 iliyopita. Waandishi wa habari wawili wanaofanya kazi na kituo binafsi cha televisheni nchini Afghanistan wamekamatwa na maafisa wa kundi la Taliban katika mji mkuu wa Kabul kwa sababu ambazo hazijulikani. Wafanyakazi wenzao wa kituo maarufu cha televisheni cha Ariana wamesema Waris Harsad pamoja na Aslam Hijab wamekamatwa siku ya jana na maafisa walio na silaha mbele ya jengo la ofisi za kituo hicho. Familia za waandishi hao zimetoa wito kwa makundi ya kutoa misaada kwa waandishi wa habari pamoja na waandishi wengine kupaza sauti ili kusaidia kuachiliwa huru kwa wawili hao ambao hata hivyo serikali ya Taliban imekanusha kuwashikilia. Kukamatwa kwao kumetokea siku moja mara baada ya mgeni aliyealikwa katika mdahalo unaorushwa na kituo cha Ariana kuukosoa utawala wa Taliban ambao umechukua hatamu za uongozi nchini Afghanistan tangu mwezi wa Agosti mwaka jana. Iran imenyonga wanaume wawili wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja ambao walitiwa hatiani kwa makosa ya ushoga na kusalia gerezani kwa miaka 6 kusubiri adhabu ya kifo. Kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch, wanaume hao wawili wametambuliwa kwa majina ya Mehrdad Karimpur pamoja na Farid Mohammed na wamenyongwa katika jela moja iliyopo katika mji wa Maragheh, takriban kilomita 500 kutoka mji mkuu wa Tehran. Vitendo vya ushoga ni jambo haramu na kinyume cha sheria nchini Iran, na mara zote wanaotiwa hatiani hupatiwa hukumu ya kifo katika taifa hilo linalotajwa kuwa ni miongoni mwa maeneo hatari duniani kwa watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema kuwa mwaka uliopita wanaume wengine wawili pia walinyongwa katika jela hiyo ya Maragheh kwa makosa ya kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Kituo cha huduma za hali ya hewa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC CSC kimeonya juu ya mvua kubwa ambayo inaweza kusababishwa na kimbunga inayokuja itwayo Batsirai.
Kituo hicho cha CSC kimesema kwamba Batsirai kitaibuka kutoka kusini magharibi mwa bahari ya Hindi. Nchi za ukanda huo ambazo huenda zikaathirika ni pamoja na Malawi, Namibia, Tanzania, Angola, Afrika Kusini, Botswana pamoja na Zimbabwe. Onyo hilo limetolewa siku chache mara baada ya kimbunga cha Ana kuua makumi ya watu na kusababisha uharibifu mkubwa katika eneo hilo. Afisa wa Umoja wa Mataifa amesema kwamba kimbunga hicho kibaya kimeonyesha uhalisia wa mgogoro wa hali ya hewa. Taifa la Kenya limewarudisha raia wawili wa Uingereza nchini humo ambako wanasakwa kwa mauaji. Taarifa kutoka idara ya upelelezi ya makosa ya jinai nchini Kenya inasema wapelelezi walimkamata Mahmud Siad Abdi Hakim mwenye umri wa miaka 24 na Monteiro Tarek Kenneth Mangali mwenye umri wa miaka 21 katika mtaa wa Kilimani, jiji la Nairobi katika wiki iliyopita kufuatia taarifa za kijasusi. Polisi wanasema kwamba waranti ya kimataifa ya kuwakamata ilikuwa imetolewa dhidi yao kufuatia mauaji ya mwaka 2019 ya mvulana wa miaka 16 aliyetambuliwa kama Alex Smith ambaye amechomwa kisu katika kifua katika mji wa Camden. Polisi wanaamini mmoja wa watoto hao waliokamatwa ndiye aliyetekeleza mauaji hayo na mwingine alikuwa katika mojawapo ya magari mawili yaliyoibiwa wakati wa tukio hilo ambalo lilikuwa limeripotiwa kutokana na uhasama kati ya magenge mawili ya uhalifu. Maafisa wa upelelezi wanasema kwamba Tariq amepatikana akiwa na kitambulisho cha Kisomali kilichokuwa na jina la Abdullah Abshir Muhammad Nanjora. Wanaume wengine tayari wanahudumia vifungo vyao nchini Uingereza kufuatia kuhusika kwao katika mauaji hayo. Naibu Waziri Mkuu wa Uingereza Dominic Raab amesema Waziri Mkuu wa nchi hiyo Boris Johnson hawezi kutoa majibu kamili juu ya dhifa kadhaa zilizofanyika katika ofisi yake ya mtaa wa Downing wakati wa vizuizi vikali vya kukabiliana na COVID-19 kwa sababu hataki kuingilia uchunguzi unaofanywa na polisi. Raab amekiambia kituo cha televisheni cha Sky kuwa iwapo Johnson atatoa majibu kuhusu masuala mahsusi ambayo tayari anachunguzwa na polisi, anaweza kukosolewa kuwa anauweka rehani uchunguzi unaoendelea. Polisi wa Uingereza wanapitia karibu nyaraka 500 na zaidi ya picha 300 kama sehemu ya uchunguzi mpana juu ya iwapo ofisi ya waziri mkuu ilivunja sheria kwa kuandaa karamu zilizopigwa marufuku chini ya vizuizi vya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Uchunguzi wa awali kuhusu swala hilo umebainisha kwamba kumefanyika uzembe katika uongozi wa ngazi za juu wa nchi hiyo na kuongeza shinikizo la kumtaka Johnson ajiuzulu. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.